You are watching Mnzava TV Online. Talent, skill within.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro likiongozwa na kamanda polisi ACP Hamisi Issa limewataka wananchi wanaojihusisha na utengenezaji wa pombe haramu ya gongo kuacha mara moja biashara hiyo, sambamba na kuwatahadharisha wananchi juu ya afya zao kutokana na mazingira hatarishi yanayotokana na utengenezaji wa pombe hiyo haramu. Akizungumza mara baada ya kukamatwa kwa mitambo ya kutengeneza pombe hiyo, Kamanda Issa amesema
Kukamatwa kwa kiasi cha lita 360 ambazo ziko hapa mbele ya kituo cha polisi za pombe aina ya gongo zimekamatwa kijiji cha Mtakuja. Ilikuwa ni majira ya saa 11 jioni, na operation hii iliweza kusimamiwa pia na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya, naye alikuwepo katika eneo hilo kuhakikisha kuwa taarifa alizozitoa zinafanyiwa kazi kwa usahihi zaidi, na yeye mwenyewe alishuhudia. Na ni vizuri sana kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya wakashiriki swala kama hili ili wajionee wenyewe. Kwa wilaya ya Hai, mkuu wa wilaya Hai ameshiriki na matokeo yake ni kama unavyoona hapa. Kuna mapipa yapatao 40 yamekamatwa. Haya ni mapipa ambayo yanatumika katika kutengeneza gongo, na mapipa 10 kati yao ni mapipa ambayo yalikuwa yana mitambo. Hapa mbele kuna mitambo 6. Hii mitambo naona inazunguka zunguka namna hii, ni mitambo ambayo inatumika katika kupoza pombe aina gongo na kuiweka kwenye madumu hapo. Na hayo madumu unavyoyaona hivyo, kuna madumu ambayo hayana gongo, lakini ni madumu ambayo wakati yanakamatwa mengine yamemwagwa. Kwa hiyo pale pale kwenye eneo la tukio walikamata kiasi cha gongo lita 480, lakini iliyoweza kufika hapa kituoni ni lita 360 ambayo iko hapa. Na hata hivyo kuna shughuli ya upelelezi na uchunguzi zaidi unaendelea ili kuwapata wanaohusika, kwa sababu eneo lenyewe walivyo, mkienda askari polisi kwenda kukamata, mnaonekana tangu mnaanza kushuka bondeni mpaka mnafika kule. Ajali huwa haingojwi, matokeo yake hata hawa watu wamekimbia, na sasa hivi amekamatwa mama mmoja tu ambaye tunaye hapa, naye ana sehemu yake pia ambayo atashtakiwa nayo. Cha msingi tunawataka kuwa wananchi wa eneo hili la Mtakuja ama eneo la wilaya Hai waachane na tabia za kuuza pombe aina ya gongo, wafanye kazi ambazo zitawawezesha katika kujiinua kiuchumi na sio swala la ulevi. Na hapa tumepata taarifa kuwa kiwanda hiki ambacho kilikuwa kinatengeneza hizi pombe aina ya gongo kilikuwa kinapeleka Manyara, sehemu moja ya Mererani, na nyingine ilikuwa inapelekwa Arusha, na nyingine ilikuwa inapelekwa Moshi. Kwa hali kama hiyo, hawa wote maeneo haya ndio walikuwa watumiaji wakuu wa hii pombe. Na kingine tumekuta kitu cha ajabu kwenye gongo mle, tumekuta kuna galoni moja ya oili chafu. Sasa hii hatujajua hii oili chafu ni material katika kutengeneza hii gongo ama ni kitu gani? Na hii oili chafu ni sumu, na kama ni sumu inatumika humu, kwa kweli inabidi twende mbali zaidi. Hii gongo iliyokamatwa itabidi ikapimwe kwa mkemia, tujue iko salama kwa matumizi. Licha hivyo tunataka kuona tu hiyo oili inatumika kwenye nini. Mahojiano zaidi tutafanya na hao waliokamatwa tujue hii oili inatumika kwenye nini. Maana hatujakuta kitu chochote ambacho kinatumia hii oili chafu, lakini tumeikuta kwenye madumu ambayo yamekamatwa.
mbali na kuwepo kwa sheria mpya iliyotungwa na Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2015 ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya kwa adhabu ambayo inaelekeza kifungo cha maisha kwa ambao watakaobainika, ikiwemo watengenezaji na wauzaji na wafanyabiashara wa biashara hii haramu ya gongo, ambapo kila kuchwapo inabatizwa majina mapya kama chang'aa, machozi ya simba, zaidi ya singeli na kadhalika. Roman Nziacharo, Mnzava TV.